Tuko na naibu waziri wa vijana kama sikosei, na Anthony Mavunde. Kama unavyojua amekuwa akichapa kazi sana, lakini leo tupo kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, na leo ikiwezekana Rais Magufuli anapitishwa kwa awamu ya pili. Hili unalizungumziaje mheshimiwa?
Leo ni furaha kubwa sana kwa sababu naamini wana CCM wanakwenda kuandika historia kubwa sana na historia mpya hii. Leo tunakwenda kuiandika ya kura ambazo Mheshimiwa Rais atazipata kwenye uchaguzi huu, kwa sababu kila Mtanzania, kila mwana CCM ana imani na rais kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo leo tunakwenda kuhitimisha kazi ile ya kuwapelekea tena Watanzania rais mpendwa, rais mchapakazi, rais anayewapenda wanyonge katika awamu nyingine tena ili aende kukamilisha kazi yake.
Wewe ni miongoni mwa vijana ambao mmeaminiwa zaidi na Rais Magufuli kwenye utawala wake, na umekuwa kama waziri kwa muda mrefu sana, hakuna kutumbuliwa tumbuliwa. Hili unalizungumziaje wewe kama kijana?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu kuweza kumaliza katika nafasi moja kwenye serikali ya 500 pia ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu rais wetu havumilii jambo lolote lile la kinyume. Rais wetu ni mtu ambaye anataka kuona vitu vinatokea. Kwa hiyo ukiona na wewe umekuwepo kwa muda wote huo, basi unamshukuru Mungu. Lakini nimefurahi kwamba nimepata nafasi ya kujifunza uongozi kupitia rais wetu mpendwa, rais anayewajali wa Tanzania, rais anayewajali wanyonge. Sisi vijana ambao tunakuwa kwenye siasa hivi sasa tunajifunza jambo kubwa sana kupitia Rais Magufuli, na limekuwa tanuru zuri la moto.
Okay. Unazungumziaje sasa uchaguzi mkuu unaokuja huu kwa Rais Magufuli, asilimia za ushindi na utekelezaji aliofanya?
Kwa kweli Watanzania hata Mungu atatushangaa kwa namna ambavyo ametutoa tulipokuwa mpaka hapa tulipo. Naamini watampa heshima kubwa na kumpigia kura nyingi sana. Asante sana.
La mwisho kidogo, wewe ni mwanachama wa Yanga kule na mdau mkubwa sana, alafu Jumapili kuna kipute pale kinaenda kupigwa na tunasikia kwamba Yanga nye kidogo hali yenu sio nzuri. Hili
Kama kawaida, maneno machache, vitendo uwanjani kesho, hamna shida.
mtaua ama Manara anasema talisha kisasi.
Kama kawaida, kama kawaida.
Kuna kisasi kwani kitarudi?
Mkuki utaendelea kuchomoza tu. Kama kawaida. Asante sana.